Ifuatayo ni risala fupi au taarifa fupi ya maendeleo ya shule ya msingi Kiaembwe tangu ilivyosajiliwa tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022 mpaka sasa. Kwa ufupi kabisa, shule hii imeanza kujengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Ingili Juu mnamo mwaka 2002 mwezi wa 6, ambapo imekuwa kituo shikizi ikitoa elimu ya awali tu hadi mwaka 2020 ambapo ilianza kupata elimu ya msingi na kuwa na wanafunzi wa darasa la kwanza. Mahitaji ya walimu ni 11, waliopo ni walimu 6, pungufu ni walimu 5. Madawati ni 150, yaliyopo madawati 90, pungufu ni 60. Nyumba za walimu zinazohitajika ni 11, lakini hatuna nyumba hata moja. Madarasa tulikuwa tunahitaji madarasa 11, yaliyopo ni 6, pungufu ni 5. Jengo la utawala tulikuwa tunahitaji moja, lakini hatuna. Matundu ya vyoo tunayo 30. Shule yetu ilipata mafanikio yafuatayo. Moja, ufaulu bora wa mitihani ya wanafunzi darasa la 4 kwa mwaka 2023 na 24, ambapo mwaka 2023 tuliweza kufaulisha kwa wanafunzi 100% na shule iliweza kushika nafasi ya 7 kiwilaya kati ya shule 135. Shule imefanikiwa kupata huduma ya maji. Shule yetu kupitia ushauri wako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulituwezesha kupata huduma ya maji safi na salama hapa shuleni, ambapo hii leo utaweza kufanya uzinduzi na kuwakabidhi wananchi maji hayo, ambapo rasmi yataanza kutumika siku ya leo. Changamoto kuu ya shule yetu ni hizi tatu. Ya kwanza, ukosefu wa nyumba ya walimu. Hali hii inatupa changamoto kubwa watumishi, ambapo tunatoka zaidi ya kilomita 1, kwani tunaishi Ingili Juu na tunapata shida endapo kipindi cha mvua na hasa kipindi cha masika. Changamoto ya pili, ukosefu wa barabara vutivu ya kuingia shuleni. Ili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umeliona leo wakati unapita na gari letu, nadhani utasema neno siku ya leo.
Kwa kunialika kuja leo hapa Kiaembe kushuhudia mambo mawili. La kwanza, ujenzi wa madarasa 4 na matundu 10 ya vyoo shule yetu ya msingi. Lakini tukio la pili ni kuja kukabidhi mradi wa maji kwa shule yetu hii ya msingi Kiaembe. Jambo la kwanza ni washukuru wananchi wa hapa Kiaembwe kwa makaribisho mazuri mlionipatia mimi pamoja na wenzangu wageni tuliofika hapa. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia kwa namna mlivyoshiriki kwenye ujenzi wa shule hii. Mwalimu amesema, na nikiangalia jiografia ya kitongoji hiki, changamoto ya barabara, lakini umbali wa shule mama kule kutoka kule Ingri, kama watoto walikuwa wanasoma kule Ingri, sijui hapa ni kilomita ngapi, ni zaidi ya kilomita 7 au 8. Kwenda na kurudi ni kilomita 15. Kwa hiyo watoto wetu wengi walikuwa hawapati nafasi ya kusoma. Shule yetu ilikuwa na upungufu wa madarasa 5. Lakini rais wetu mpendwa Dr. Samia akasema, hebu niitazame Kiaembwe. Wana changamoto gani? Madarasa pamoja na vyoo. Katika ule upungufu wa vyumba 5, leo mmeona mmepata fedha hapa za madarasa mangapi? 4. Tutakuwa na upungufu wa darasa ngapi? Na pale naona kuna msingi wa madarasa mangapi? Kwa hiyo safari yetu ya kukamilisha ujenzi wa hii shule itakuwa imekamilika muda mfupi ujao. Kwa hiyo ni matarajio yetu kitongoji sasa kinakuwa, ili baadaye kipate kijiji. Msingi tulioweka hapa sasa tuendelee kwenye huduma nyingine, na huduma inayofuatia zahanati. Akina mama, tunataka akina mama wasiende mbali kupata huduma zile za afya, na wagonjwa pia wasiende mbali Kupata huduma za afya. Tuzisogeze zote karibu hapa ili mwananchi apate muda zaidi wa kufanya shughuli za mbalimbali za kujitafutia kipato yeye pamoja na familia. Lakini jambo kubwa sana ambalo naliomba kulinda hili bomba, mwenyekiti wa kitongoji, na kukabidhi hili bomba, gharama ya huo mradi ni shilingi milioni 7. Serikali imegharimia, imetoa hizo fedha, maji yameletwa hapa. Lakini hayo maji hayapiti hewani, yanapita kwenye mabomba. Na haya mabomba hayapiti hewani, yanapita kwenye ardhi. Mliomba maji, maji tumeshaleta. Kazi ya kwanza kulinda hiyo miundombinu ya mabomba.
Naitwa Mwalimu Kirunga Shara, afisa elimu kata hii ya Milale. Kwanza ninayo furaha kubwa sana kumshukuru mkuu wa wilaya ya Rorya Dr. Khalfan Haule kwa kufika shule hii ya msingi Kiaembwe, ambapo amefanya mazoezi mawili. Moja, amekuja kuzindua ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na vyumba matundu 10 yenye thamani ya milioni 122. Lakini la pili, tunamshukuru sana, amekuja kukabidhi mradi wa maji ambao kupitia yeye shule hii imeupata na maji yameanza kutoka sasa. Tunamshukuru sana. Lakini jambo jingine la pili, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kata ya Milale kupata fedha za miradi zaidi ya shilingi bilioni 1.6 ambazo zimetumika kujenga vyumba vya madarasa 45, vyoo matundu 90. Lakini pia pamoja na fedha hizo tumeweza kupata madawati kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi 315, lakini pia viti na meza 720 kwa ajili ya shule za sekondari. Binafsi tunamshukuru sana, tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumjalia afya njema, azidi kuishi, azidi kufanya mambo makubwa ambayo sisi wana Milale na halmashauri ya Rorya kwa ujumla tunayatarajia. Lakini jambo la mwisho, nipende kuiomba serikali pamoja na kuendelea kufanya maendeleo makubwa ndani ya kata hii ya Milale, niombe changamoto ya barabara kuingia shule hii iweze kufikiriwa. Lakini pia changamoto ya barabara katika shule ya msingi Nyamwale iliyopo kijiji cha Marongo ama Ingirichini. Lakini pia tunapenda tupate huduma ya maji kama tulivyopata hapa shule ya msingi Tanu. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni sana. Namkaribisha tena Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kufika mahala hapa siku nyingine, kwani ameweka rekodi.
Majina naitwa Eda Pius, mkazi wa kitongoji cha Kiaembwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa haya yote. Pili, shukrani zote kubwa nazitoa kwa mratibu wetu wa kata kwa juhudi zake zote alizozifanya katika mambo yote mpaka tumepata maji. Tulikuwa tuna shida sana ya maji, maji tunatoa mbali, ni machafu, lakini tunamshukuru mratibu wetu ametuwezesha, tunampa asante kubwa. Pili, tunamshukuru mwalimu wetu mkuu Mwalimu Robert kwa juhudi yake aliyoifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi mpaka tumefika hatua hii. Ombi letu katika hilo, tunaomba wakuu walioko mbele, Robert aweze kukaa hapa mpaka darasa la saba ile aliyoanzisha yeye na bidii yake, kumaliza darasa la saba ndipo aweze kumtoa. Tunaomba sana tena sana hadi Mungu aweze kutufikiria kwa hilo, mwalimu wetu amalize darasa la saba watoto wakiwa na mwalimu wao Mwalimu Robert. Tunamshukuru sana.
Asante. Kwa majina naitwa Rafael Nguka. Kwanza kabisa nipende kupongeza serikali ya Mama Samia, kwani tulikuwa na changamoto katika shule hii. Katika miradi iliyopita ya serikali tulikuwa tunafuata maji kichwani, lakini kwa leo hii kwa jitihada ya mwalimu wetu mkuu akiwemo afisa elimu kata, wamefanya jitihada hadi wakamwona mkuu wetu wa wilaya na kweli ombi lao likakubaliwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, alafu niwapongeze serikali walioko madarakani. Asante sana.
Kwa majina naitwa Priska Joana Ogalo. Ninayo furaha kubwa kupongeza rais wetu ndugu Dr. Samia kwa jitihada zake alizofanya kutuimarisha shule yetu hii ya Kiaembwe. Tumepata nafasi ya kupata huduma ya maji. Ni shukrani kubwa sana tunatoa kwa mkurugenzi wetu ambaye ametutembelea kwa siku ya leo shule yetu hii ya Kiaembwe. Ni mara ya kwanza kuona DC kufika katika shule yetu hii. Hivyo tunampongeza tena mratibu wetu kutufanyia jitihada kubwa hii ya kutuimarisha tupate nafasi hiyo nzuri. Vile vile tunamshukuru Mwalimu Robert ambaye ni mkuu wa shule ya msingi Kiaembwe. Ametuimarishia watoto vizuri sana, watoto wetu wamekuwa bora. Na tunashukuru sana, Mungu azidi kumlinda. Pia tunazidi kumwombea nafasi azidi kuwa nasi hadi watoto wetu hawa walioko darasa la 6 wapate kufanya mtihani wao wa taifa kwenda sekondari.
Kwa jina naitwa Mzee Pius Nyakaka, mkaaji wa kitongoji cha Kiaembwe. Kuhusu maji, tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hii maji kwa haraka sana, ambao tangu miaka mingi tulikuwa tunateseka, tunaona mbali sana kujua maji, mradi wa maji kupata, na huku ametuwezesha kupata hiyo maji kwa wiki moja tu. Tunamshukuru sana sana ndugu yetu mkuu wa wilaya kwa kutufanya hivi tupate maji kwa ajili ya huduma ya shule na wenyeji wa nchi sehemu hii.